Ya barabara zetu khwalia nifwetere na wabunge na waheshimiwa wetu wa assembly kufanya official launch ya barabara zetu. Hivi sasa kazi inaendelea vizuri. Najua hapa Malava pia nilisema before the end of this year Malava tunaenda kupata municipality status. Nikhunyora municipality, bana befu, mambo ya barabara za lami, mambo ya stima, mambo ya sewerage na mambo yote ya maji in Malava itakuwa tofauti. Hiyo ni ahadi ambayo nilipatiana and we are still on course kuhakikisha Malava gets municipality status in the next 2 months. Amakhuwa ka dairy plant, najua vile nilichukua hatamu ya uongozi, the project was at around 40%. Hivi sasa karibu tunamaliza, na hivi karibuni nitarudi kufanya official launch ya dairy plant yetu, na hiyo pia itatusaidia pakubwa mambo ya kuleta maziwa hapo, na pia vijana wetu watapata kazi kwa hiyo dairy plant yetu. And I want to appreciate Governor Emeritus kwa sababu yeye ndiye aliweka msingi, na mimi nitakuja kumaliza hiyo kazi, kwa sababu nilisema ya kwamba lazima project zote ambazo Governor Emeritus ilianzisha, mimi kama gavana wa pili naenda kumaliza hizo project zote. And that is the promise nilipatia watu wa Malava Sub County na pia ndugu zetu wa Navakholo ambao wako hapa. Jambo ambalo mmeomba, Profesa ameomba as a legacy project ambayo marehemu alifurahia sana iendelee, hiyo barabara Ingotse Navakholo hadi Chebius, hiyo barabara ya lami, I've already committed funds. Mwaka huu tutaweka pesa pale ili hiyo barabara tuweze kukamilisha, and that is going to be in memory of our brother John Barasa Wangwe. Kwa upande wa chakula, nilisema jinsi ya kufukuza njaa Kakamega County ni kupanda mahindi. Tulileta mbolea ya top dressing. Kulikuwa na wale ambao walikuwa wanaleta propaganda, "Oh, gavana ameleta mawe." Lakini mimi nimetembea in every sub county. Juzi tumekuwa Chemuche, hata mheshimiwa wa Chemuche ambaye alikuwa ameingiliwa na mapepo kidogo, akakiri ya kwamba mbolea iko sawa. Watu manyika bulayi. Lano embolanga bandu befu ba Malava na Kakamega County kwa ujumla, tuchukue mbolea ya top dressing. That is the only way ya kufukuza njaa. Na wale ambao walikuwa wanasema msichukue mbolea, nenyire nzala yakhanza khubaluma, muende kule wapatie mahindi. Omundu abola mubula kula mbolea tawe, na yeye mwenyewe amekuwa mstari wa mbele kununua mbolea, ameshapanda, ameweka kwa mahindi yake, alafu anawaambia hii mbolea ni mbaya. Mbolea ambayo ilikuwa na shida ni mbolea ya national government, na mliona kazi ambayo DCI inafanya, lakini sisi kama gatuzi la Kakamega, priority yetu, because we depend on agriculture, mimi kama gavana wenyu mwaka ujao nitaongeza mbolea ingine ili tufukuze njaa Kakamega County. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana viongozi ambao tuko hapa, na ningependa tuongee lugha ya kuunganisha jamii ya Mulembe. Ukiangalia kule Mount Kenya, wanakusanyika ili to chart their way forward. La kushangaza hapa mkoa wa Magharibi, kila wakati tukipiga kura huwa tunagawanyika. We are 10 million people in the Western region, lakini baada ya kura zikipigwa tunapangwa kwa sababu hatuna umoja. Mimi nasindikisha viongozi, ndugu yangu Oparanya ako hapa, let us chart a way forward ili kuunganisha jamii ya Western Region, and that is the only way we shall be respected kule mbele, ikiwa tuko na azma ya kuongoza nchi hii kama Mulembe Nation. Mimi nitakuwa mstari wa mbele.
Na tumesema magavana wote wa Western Region tutatembea pamoja ili tutafute umoja wa eneo hili, ndiposa hapo mbele tukitafuta kiti, na najua tuko na vijana wetu ambao wako tayari kuwania kiti cha urais. We must first unite our region ili tukienda kule nje, that is the only way we can be respected so that we can produce a formidable presidential candidate. Mwisho kabisa, sisi kama viongozi ni vizuri ama ni vyema kuheshimiana. Let us respect one another. Kuna viongozi wengine ambao kazi yao ni matusi, ni propaganda, kwa sababu they only thrive in propaganda na siasa ambayo ni ya matusi. Kama viongozi ambao tumechaguliwa, let us respect our leaders ili tuwafanyie kazi, and that is the only way ya kuleta maendeleo hapa Kakamega na pia kuleta maendeleo in the Republic of Kenya. Abandu banje Malava, manyire kazi bakholanga, na mimi najua watu wangu wa Malava. Ukiangalia upande wa bridges, tumejenga bridges kadhaa. Niwitha Chevoso, tulijenga bridge ya Chevoso, tumemaliza. Mimi mwenyewe I'll be coming commission hiyo bridge yetu ya Chevoso. Kule Manda bridge inaendelea, ukiangalia bridge ya Khasaya inaendelea, na kuna project zote ambazo tunashirikiana kwa karibu na MCAs wangu. We are going to make sure that we complete those projects ili zisaidie watu wetu. Mimi nashukuru sana viongozi ambao tuko hapa, na ningependa tuongee lugha ya kuunganisha jamii ya Mulembe. Ukiangalia kule Mount Kenya, wanakusanyika ili to chart their way forward. La kushangaza hapa mkoa wa Magharibi, kila wakati tukipiga kura huwa tunagawanyika. We are 10 million people in the Western Region, lakini baada ya kura zikipigwa tunapangwa kwa sababu hatuna umoja. Mimi nasindikisha viongozi, ndugu yangu Oparanya ako hapa, let us chart a way forward ili kuunganisha jamii ya Western Region, and that is the only way we shall be respected kule mbele, ikiwa tuko na azma ya kuongoza nchi hii kama Mulembe Nation. Mimi nitakuwa mstari wa mbele, na tumesema magavana wote wa Western Region tutatembea pamoja ili tutafute umoja wa eneo hili, ndiposa hapo mbele tukitafuta kiti, na najua tuko na vijana wetu ambao wako tayari kuwania kiti cha urais. We must first unite our region ili tukienda kule nje, that is the only way we can be respected so that we can produce a formidable presidential candidate.